Bishop Ben Kiengei ameweza kupatiana jibu proper kwa wale ambao huanga mnauliza kwa nini Bishop Ben Kiengei hujaoa kwa harusi ya kanisa na wewe ni bishop, lakini unapatiana ruhusa Mofarm aweze kuoa Miriam Wamuthungu kwa harusi ya kanisa. Bishop amesema hivi, majority of my followers wanakuanga single, hawakwangi kwa mapenzi, na watu wengi ati JCM huanga wanaenda kutafuta peace especially after divorce. Huyo ni Bishop amesema, sio mimi. But mimi niko na swali which is so necessary at this particular moment. Unajua harusi ya Mofarm ndio itakuwa ya kwanza sisi kukula avocado. Hey, kujeni hapa nyinyi mnafurahia. Kwa nini mnafurahia because of avocado? Why? Now, tuingie into matters of seriousness. Bishop, hapo nakubaliana na wewe. A lot of JCM women wanakuanga singular. Na si ati ukiwa singular ni vibaya. Hapana. But ukweli wa mambo ni wanaume wengi huanga wanaogopa kudate single mama ama kuoa single mama because wanasemanga, unajua single mama walisemanga, in fact ni wao walisemanga, na hii ilikuwa officially pale TikTok kwa hiyo mkutano yao, walisemanga ati bwana ya kwanza hanyimangwi, hata kama walikosana, ati baby daddy hanyimangwi. Hey! That is the thing, na imeleta problem because how can you come out and try to set that particular agenda alafu urudi useme hey, kwani sisi hatufai kupata wapenzi? No. But hata wewe unajuanga in football, mpira wa miguu, tunasemanga hatuwezi anza game ikiwa 1-0 ama 2-0. Wacha game ianze 0-0. Ukuje ukiwa fresh na mimi nikuje fresh, twende mechi. But watu wa JCM kuna hii methali ambao huanga wanaisifu every day. Wanasemanga hakuna jogoo ya one female. Hiyo tukubaliane, ni nyinyi mulisema. Mulisemanga utiko muthuri wa mutumia ũmwe. And I was like, mbona nyinyi mkiisema inakaa polite, but mi nikiisema inakaa mbaya? Ni nyinyi mumeisema, mi nimekuja nikapasha message. And in fact, according to zile comments mnaandikanga in my channel, nikiziangalia zote, a lot of women nowadays wame embrace bwana zao kukuwa na mabibi wengine. Na nitasema hivyo kwa nini? Because kwa comment section mnasemanga, mwanaume kaa ako na pesa wacha akuwe na mabibi wengi. And hii inakujanga wakati bishop ameanikwa ati amepatikana na bibi fulani, sijui Zipora, sijui Magi wa Kirinyaga, sijui nani. Hao wote wakiletwa in the limelight wanga wanasema, kwani bishop si mwanaume? Mwanaume is allowed to do that. But when I direct that message to you, mnasikia mbaya. Why? Sielewi. Sahii tumekaribia 2030 na kuna ile prophecy nilikuwa nimemake. Nikasema by 2030 itakuanga so hard kupata marriage ikiwa imesteady. Itakuwa ngumu because ya zile mambo mume embrace kwa society. Because imefika to a certain extent munataka kucontrol each and every particular relationship using social media. Social media inakuja kuchafua na kutenganisha ndoa. That is the thing. So wewe kama uko kwa social media and you are good in social media, ile toxic environment especially on Facebook na TikTok, ati oh, hata nani wewe ukiachwa enda ukacheat na huko. Yaani nyinyi nyote muna legalize kitu inaitwa kuongeana na mumeifanya ikakuwa kama jambo la kawaida, which I do not blame anyone. Kila mtu aishi maisha yake.
Aishi venye anataka na venye anafurahia. Tutulie kidogo, tulikuwa tumekuja juu ya Mofarm. Bibi ya Mofarm ambaye sasa ni Miriam ama ni wife to be, Miriam Wamuthungu aliweza kuproposiwa on 23rd December 2025, na hapo aliandika kwa Facebook yake nikisoma, "Mimi nimetoka soko," alafu akaweka tule twa hitting, zinaitangwaje, exclamation marks hizo akaziweka hapo, na hiyo nini ilipata 1.5 likes. But majuzi anajaribu kuongea kitu yoyote, anaambiwa wife to be wa Mofarm, anaambiwa congratulation, oh, hiyo harusi itakuwa mzuri because tutakula avocado. Alafu muende harusi alafu mkose avocado. Now kuna pastor ameandika hivi na nataka kuquote. Hey, watu nyinyi mnakuwa mmejaa makasiriko, mbona mko hivyo? Kuna pastor amesema, hata si pastor.
Ũrĩa kũringana na unajua.
Before nicheze hii audio because italeta shida. Kuna huyu jamaa anaitangwa Honorable Jeff Mathai, alikuwanga msee wa JCM. Ameandika hivi kwa Facebook yake, and I'm quoting, "Mimi na support hiyo ndoa ya Mofarm, in fact congratulations, lakini kama unaoa bibi ako na mtoto, hiyo nao siwezi kubali. Mimi sitakuja hiyo wedding kaa ni cha hivyo, lakini kama ni msichana muyoung, hiyo nitakuja." My guy, hiyo video iko na likes 5, likes ni 5, 5, but comment ni 2,000. Nimeingia hapo nijaribu kutafuta jina ya mwanaume kwa hiyo comment section. I can guarantee you hakuna. Wote ni madem. Wote. Na mi huanga na analyze na naingia kwa Ruto to profile picture, naona huyu ako age gani. Wote ni wamadhe. Ile age yetu. From 30 years to 42 years. Very angry na wamekanyanga Maathai hadi ameambiwa kichwa yake inaweza tumika kupigiwa haro because iko na mabonde na mashimo. Hey! Wacha nisome comment moja hapa. Ati sasa wewe mwanaume hunanga akili. Matusi ingine mbaya. Nizi Shiko Wambugu amesema, "Wo, your reasoning doesn't rhyme your age aki." Wambui wa Jehia ati anaoa bibi ama watoto. Aha, Eris Koi, who invited you? Aha, Gidi wa Gas. Ai, how old is this man? 'Cause reasoning yake imepita ya kijana wa 5 years. Karo Nganga, for the first time seeing up. Hey, yani hizi ni mbaya. Huh? Kuna zingine, hey, yeah. Ati I thought wisdom is in grey hair. But wacha nirudi from the top. Ama niwachezee venye amesema. Sikiza. Wacha niwachezee.
We we we. Ũhiki wa Mofarm nĩ ngarũgamĩrĩra, no ndagakorwo ahikia mũndũ wĩna mwana atĩ nĩgetha arore ciana ciake. Ahikie mũndũ ũtarĩ na mwana. Okorwo nĩ mũndũ wĩna mwana ndikarũgamĩrĩra. Na ũhiki ũcio nĩ ũkorwo na gathĩna kidogo okorwo nĩ mũndũ wĩna mwana. No okorwo nĩ mũirĩtu ũtarĩ na mwana nĩ sawa. Tondũ mũtumia mwana ũngĩhutia mwana wa mũtumia wene we no ũhũrwo mbara ũru mũno. Ũragio ũyũ nĩ thoguo. Koguo etha kairĩtu gatarĩ na mwana, brother.
Okay. Kulingana na venye mimi nimesikia, hiyo yote ameongea ni ukweli. Hiyo yote ni ukweli kabisa. But venye ameileta, hiyo ndiyo shida. Hiyo yote ni ukweli. Hapo nao hakuna uongo. Chochote amesema ni ukweli. But hakuwa anafaa kuisema because mkumbuke kitu moja, hatupendangi ukweli. Na kama we ni mtu unatuletea ukweli, awe ni adui yetu. Unajua, Let me address, wacha niseme hii for the last time. Hii nayo mi sita. Sisi, si wa Kenya hasa. Sisi watu ambao tuko Facebook na TikTok, especially sisi kutoka Mlimani, Mount Kenya, hatupendangi ukweli. We do not love that. Na once ukijua hivyo utaondokea ngori nyingi sana. And mimi kutoka ile time nilijua mnachukia ukweli. I was like, wacha mkoniwe hadi mkufe. Mimi kuna watu naonanga wakiskamiwa mahali, mi nasema sitaongea. Because ukiongea hiyo ni shida. Hawataki. And it is the same reason Lynn Ngugi, the YouTuber, alikaa hivi akasikiza watu, akasikiza ground, akaona hawa watu nikaa hawataki kusikia ukweli. So the only thing I can do niondokee mambo ya siasa, ni waache na mambo ya kwao. Mimi sitaondokea kabisa. Saa zingine nitakaanga hivi na wadunga na ukweli. That is the thing. Ukweli nao mimi kuna wakati tu naamka tu hivi na wadunga na ukweli kabisa. Because it is what it is. Kitu ingine na nilikuja kunotice, hatupendangi kusikia ukweli uchungu. Unajua ukweli uchungu ni nini? Ukweli uchungu ni wakati mtu anakuambia kitu ambao inakuuma, but at the end of the day ni ukweli. Ningetaja example ingine lakini mutakasirika. Okay, example ni ya Dama wa Mobile Spare. Majuzi alisema kuna watu hawatakangi kuadvisiwa. Pale kwa comment yake imejaa hivi matusi. Watu wakisema sijui huu mama anadhanianga yeye ni yeye tajiri peke yake. Oh, but hapo kuna uongo. Si yeye ni tajiri. Yeye ni tajiri. But nilisoma comments kwa hiyo nini nikaona wanga tunapenda kusupport inaitangwaje idiotic ama kajinga fulani iko hapo. And that is fine because kila mtu na taste yake. Na hatuko kwa hii dunia ku live twice. Hapana. Hata baba Raila Amolo Odinga aliishi kuambia ukweli, mkamchukia, mkasema huo jamaa si wetu, hata hatumtaki kumsikia, mkamkana. Lakini wakati alikufa, oh, mkajifanya oh, lakini huyo jamaa alikuwanga mzuri. That is the thing. Ningetaja kitu ingine lakini hiyo sitaki, nitachoma. Hiyo nagojea 2029. 2029 at least hiyo tutaweza kuelewana. Point nataka kumake. Tutaelewana. Anyway, wadau, leo sina mambo mengi isipokuwa kuwaambia Miriam Wamuthungu anasema bwana yake ati alizikwa bila transformer, ati hiyo ilikuwa chocha.
Hawa watu hawashindangwi na hiyo gari venye maybe ilikuwa imetoka maybe. No rĩu gwatuĩka atĩ anga akorwo kwa mũhiki atĩ nĩ kũhũrwo ahũrwo. Gwatuĩka atĩ ndanathikwo na indo ciake. Ngĩrigwo na no ni ndakĩrĩ o thibitarĩ na catheter
Indo irĩkũ? Indo Yarĩ ndute Ngai mamenyeire Makiuga.
transformer. Makiuga. Nĩ andũ mamenyaga ndeto.
Okay, ndarĩ na
Lakini unajua watu hawakosangi kujua information. So wacha nirudie ili kieleweke, because hapa ndipo inakuja kudunga. Inasemekana ya kuwa bwana ya Miriam Wamuthungu alikuwa ameenda kwa side chick ama akashugwa, akaenda akadinyana, sijui wakaletana juu, akakatwa nini, transformer ikaenda. Sasa supply ya stima haikuwa, jamaa akaangusha gari because wakati transformer imeenda, jamani, si unakimbia kwenda hospitali. Wakati alienda kukimbia na gari, si gari ili lose control because uchungu ni mwingi na ni yeye anajikimbiza. Anaona kuna mtu anasema Miriam, ukweli ni kwamba bwana yako alikuwa mtondani nani sugu, ilibidi atolewe Make alikufa kifo cha ajabu. Yaani nyinyi mnakuanga na information nyingine. Ate icio nĩ kakara. Mũthuriguo arĩ njangiri njũru he mũmala. Ai. Ilikuwa ukweli watu si ai, hapana. Accident na hakuwa na injury, alikuwa analia tu kuumwa na tumbo, alifinywa ikarudi kwa tumbo. Kuna majina na Luka because niliwaambia volume mwekange 100. Yaani wewe wadau. Tuonane in the next episode.
Kumbavu wewe, takataka ghasia.
Hey, Mike Sonko kuja hapa. Saa hii unajifanya umeokoka, kumbe ulikuwanga mbaya. Okaha. This is not unfathomable. Hey, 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 kujeni. Because sasa niliwaambia Evidence iko, skiza.
Tuko na evidence. Ndio maana ulikuwa unakatwa makende, matako wewe. Mzee, wewe ni mzee, uqualify Kanjo. Kanjo sio mama yangu, wewe ni grandmother. Wewe ni grandmother wewe. Changaa. Makende wewe. Niko nini? Chanzi wewe.
Ai, hapana. Ah, ah. Ah, ah. Hata sijai cheka hadi nikaumwa na kichwa hivyo because hiyo ni mbaya. Hadi anasema iko nini? Hey, ili kwanga parliament wakati Sonko impeachment yake alikuwa inaisikiza. Sasa wacha hivyo. Nyinyi mumeona Sonko juzi, hamjajua tabia ya Sonko kiharisi. Hey, Oto. Ati?
Naogopa Mungu si na maji. Kuna pesa takataka wewe. Loyalty yako ni ya pesa. Matako wewe. Matako. Matako wewe. Matako wewe. Okay. Chance. Pumbavu. Peleka chaka kwa mama yako.
Mike Sonko. Na saa hii nimeona ameweka kawimbo ya gospel. Anasifu Bwana. Kwanza inaimbwa hivi. Bwana unisamehe sijui nini. Goja tu tusikize. Okaha, you cannot be doing this in front of the church. You get? Ai, it is unnecessary. Sikiza.
Peleka chaka kwa mama yako wewe. Shazi wewe. Okay. Pumbavu. Takataka.
Na nyie mnaona Sonko mzuri. Acha niwaonyeshe video. Ah.
And Mr. Speaker, we respect the member for Lang'ata. And the same way,
Saa hiyo the member of Lang'ata alikuwa mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga. Wadau sikiza.
he should respect other honorable members in this house, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm a presidential candidate just like him,
Hey.
and I deserve the respect from all the members in this house, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, no, to His Excellency, the Honorable Member for Makadara, is a fellow presidential candidate. I will advise him that it will be risky to jump over fences. He might break his leg before the race starts.
Hey. Sonko. Wanamuita Sonko le. Wadau. I'm so happy. Hapo wakati anasema, oh, wewe ni ai, Sonko bwana. Hii video itafika YouTube. Bishop Ben Kiengei amesema hakuna makosa kuoa bibi wa pili. But watu wengi wanauliza hapa, kwa nini Bishop Kiengei wewe mwenyewe hujaoa Joy Kiengei kwa harusi ya kanisa, but ulikuwa umeoa your former wife ambaye anaitwa Kezia kwa harusi ya kanisa, alafu after divorce hiyo mambo ukachatisha? Come here tuongee because this is necessary. Watu wengi huanga wanasema ukifanya harusi ya kanisa kuna mikosi huanga inakufuata. I don't know how true is that, but Can you be able to tell me wale watu wamefanya harusi ya kanisa na wakaseparate? They are uncountable. Hiyo si shida. Watu pia wakakuja wakaniuliza swali ingine which is very important. Ni nini ilifanyikia bwana ya Wamuthungu ambaye alikuwa mzungu, alafu nini ilifanyikia bibi ya Mofarm? So for a short answer, nakwambia walikufa. But kuna kuanga na controversy kwa bwana ya Wamuthungu because inaaminikanga alizikangwa bila transformer. Na hii ni video evidence ya Miriam Wamuthungu akijaribu kujitetea wakati alikuwa anatoa machozi. So listen.
Atĩ mũthũngũ arutirwo atĩ kwa mũhiki nĩkuo ahũrĩirwo. Like serious, na niĩ nginya nĩ niĩ ndathire kũgĩra ngari ĩyo hĩndĩ ĩno ya tondũ yatwarirwo borithi. Na wenye walichukua watu wa breakdown manjire ngari ĩyo mamĩkorire mũgũnda, na ũrĩa yagũire nginya nĩo mandarĩirie.
So Miriam Wamuthungu is convinced that bwana yake alikufanga kwa accident, but kuna mademu wanajitokeza wanasema sisi tulikuanga tuna have intercourse with your husband. Watu wangu, we have to agree and disagree at the same time. Watumishi wanasema hivi, kanisa inasema hivi, and this is the reality. But nataka kuwafungulia a new version of the story yenye hamjawahi sikia. After Miriam Wamuthungu kukuwa proposed na Mofarm JM, nasikia watu wakisema hii ndiyo harusi ya kwanza, tutakula avocado na mchele.